Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika Ijumaa nyingine, Ijumaa ambayo ni siku ina kheri nyingi sana, siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamoja na kusoma Suratul Kahfi, siku ya kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zetu, kwani upo wakati katika siku ya Ijumaa mu'min akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zake na akaafikiwa na wakati huo, Allah subhanahu wa ta'ala humpokelea maombi yake. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu mema na atusamehe madhambi yetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape shifaa wagonjwa wetu na awarehemu maiti wetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala aupe nguvu Uislamu na awape nguvu Waislamu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tusife isipokuwa ameturidhia na tufe hali ya kuwa ni Waislamu. Tukiendelea kukumbushana katika siku ya Ijumaa kwa mambo mbalimbali baina ya dakika 5 mpaka 10 kama kawaida yetu, leo tutakumbushana kuhusu ni mwanamke gani aliyekuwa bora kuchaguliwa katika maisha ya ndoa. Kwa hakika maisha ya ndoa ni maisha ambayo mwanadamu anategemea kuwa maisha marefu zaidi kuliko maisha ya kuwepo nyumbani kwao, maisha ambayo kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amesema ni maisha inatakiwa utulivu baina yenu. Kwa ili upate utulivu ni lazima umtafute mume au mke wale ambao watakupa utulivu huo. Katika hadithi iliyopokelewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, tunkihu almar'atu liarba'i, mwanamke huolewa katika sifa nne. Watu huchagua mwanamke katika sifa nne. Hapa kuna neno hii, mara nyingi sana watu wanaitafsiri neno hili katika makosa. Si kwamba Mtume sallallahu alaihi wa sallam ametuelekeza sisi kwamba wanawake tuwachague katika sifa hizi. Hapana. Hii tunkihu, yani ameelezea kawaida ya wanaume wanapotaka kuoa huchagua wanawake katika sifa hizi nne. Yani hapo ametueleza kawaida ya wanaume, sio kwamba oweni wanawake katika sifa hizi. Hapana, huchaguliwa wanawake katika sifa hizi. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lijamaliha, wanawake huchaguliwa kwa uzuri wao au kwa uzuri wake, na mtu ukatazwi kuchagua kitu kizuri, na ndivyo inavyotakiwa, na kila mtu anapenda kitu kizuri. Mtu atakiwa uchague mwanamke mzuri ambaye we mwenyewe utamuona mzuri, uko tayari kutoka naye kwenda naye popote bila kujali. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni kawaida yake anatembea katika mitaa, ameongozana na wake zake na anaenjoy. Kwa hiyo unatakiwa iwe hivyo, sio uoe mwanamke kesho ukiambiwa upite naye uende naye mahali fulani hutaki kuongozana naye, wewe uko mbele, mke umemwacha nyuma. Hapana. Na huu uzuri mtu huchagua mwenyewe, hachaguliwi. Usio kamuuliza rafiki yako au nani yako au ndugu yako, bwana, mimi nataka kumwoa huyu, vipi huyu kitu vipi hiki? Kila mtu ana chaguo lake la uzuri. Kuna watu wapenda wanawake wanene, kuna watu wapenda wembamba, kuna watu wapenda weupe, kuna watu wanapenda weusi, kuna watu wataka warefu, kuna watu wataka wafupi. Kila mtu ana chaguo lake. Kwa hiyo chaguo ni la moyo wako, chagua mzuri ambaye atakuridhisha we mwenyewe. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaelezea akasema, walihasabiha, na watu huchagua wanawake kutokana na familia zao, nasaba zao. Yani mtu akajua huyu ni mtoto wa fulani, huu ni ukoo fulani, kwa maana ni watu wazuri, ni watu bora, ni watu wanajina, ni watu wanajulikana tabia zao, na ni jambo jema. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam ameoa mtoto wa Abubakar Siddiq ambaye kwanza ni rafiki yake, kisha anasifika katika maswahaba, mwenye imani kubwa sana. Kwa hivyo mtu unatakiwa utafute familia ya kisawa uoe. Mtume sallallahu alaihi wa sallam akasema kwamba mwanamke pia huolewa limaliha, kwa mali yake, na hili linakubalika. Mtu kuoa mwanamke kwa mali yake haimaanishi masikini hawaolewi, hapana. Lakini pale utakapooa mwanamke ambaye ana nafasi yake au kwao kuko vizuri, hii itakupa wewe nafuu. Usio umeoa mwanamke mizigo yote, mashangazi, madada, makaka, mashemeji, wote wanakufuata, utachoka, utaona lo, hapa mahali nilipoingia wrong number.
Lakini ikiwa umeoa mahali kidogo pana nafuu, yani pengine we mwenyewe unaweza ukapata msaada. Waswahili wakwambia unaweza ukapata uji wa bismillah, ni jambo jema pia hilo linakubalika katika sheria. Mtume sallallahu alayhi wa sallam akamalizia kwa kusema walidiniha, na wanawake huchaguliwa kwa dini yao. Sasa tizama katika mambo haya ni wapi ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ametuelekeza, akatuambia fadhfaru bidhati din. Huu ndio ushauri wa Mtume. Ule juu ameeleza watu wanavyochagua, akasema chagueni wenye dini. Tena kuna neno akalitia bidhati, yani chagueni wenye kuelewa dini, wenye uelewa, wenye ufahamu wa dini. Mara nyingi utaona mtu asema Mtume amesema tuchague wenye dini, kisha mtu anakwenda atafuta mwanamke mwenye kuvaa nikabu, atafuta mwanamke mwenye kuvaa hijabu. Hapana, hatukuambiwa hivyo. Tumeambiwa dhati dini, mwenye ufahamu, mwenye utambuzi, mwenye kuijua dini yake, mwenye kufahamu uke wake ni nini, maana ya kuolewa ni nini, maana ya kuishi na mume ni nini, haki za mume ni zipi, mimi kwa watoto wangu ni nani, natakiwa nifanye nini katika nyumba. Huyu ndio mwenye uelewa wa dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje? Tarbat yadaka, ukifanya hivi mkono wako utabarikiwa, utaishi kwa amani, utaishi kwa furaha. Ukipata mtakula, mtafurahi. Ukikosa pia ukimwambia atakuelewa. Lakini ukichagua tu mtu kwa sababu yani haya mambo ya huku juu, hili la huku chini ndio sharti. Chagua mwanamke mzuri, lakini awe na dini, awe na ufahamu wa dini. Ni mzuri mashallah, lakini aujua uke wake, aujua Uislamu wake, aijua ibada yake, ajua haki zake kwa mumewe. Chagua mwanamke ukoo wao, familia yao ni nzuri, lakini ambaye anatambua dini yake, anaielewa. Chagua mwenye pesa, lakini pesa ziwe na dini. Ukichagua mzuri, ukichagua familia nzuri, ukichagua mwenye pesa ambaye hana dini, huyu atakusumbua. Kwa hivyo ndugu zangu, tunaona kwamba mwanamke na mwanamume kuna tofauti kidogo. Mwanamume aliambiwa achaguliwe kwa tabia njema, kisha ikaongezeka na dini. Mwanamke ameambiwa achaguliwe kwa ufahamu, kwa utambuzi wa dini. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke ndiyo mama wa familia, mama wa watoto wako, atakayekuwa katika nyumba yako. Huyu asipotambua dini yake, matatizo makubwa sana yatakujia katika ndoa yako. Tuchague wanawake kwa njia ya dini, tuache kuchagua wanawake kwa hawa na matamanio na mitandaoni na uzuri wao. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.